Ninataka nikufanye ukuwe chombo, utambue kile unachofanya. Sulemani akafurahia, akajenga. Mungu akampa hekima. Alipomuomba Mungu akasema, mimi nakupa hekima ili uongoze hawa watu ni wakubwa, inatakia nikupa hekima. Kuna wachawi wako hapa, kuna waganga wako hapa, kuna wale wanaoshika sheria, kuna wasomi wako hapa, kuna matajiri wako hapa, kuna wakubwa kuliko hapa, wababu, lakini kwa ajili ya kuongoza watu ninakupa hekima. Mungu akampa. Ndio mitihani ya kwanza. Kaba wawili, huyu akalalia mtoto, wakamletea mfalme. Mfalme akaleta jibu. Hiyo hekima ikatembea kwa sababu Mungu alimwahidi, nitakufanya ufalme wako pekee utajulikana mahali popote. 9 inasema nini?
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hao watu wako walio wengi?
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili.
Mm.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Mhm.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada.
Ni kumaanisha kwamba maombi yanakupa kitu pekee. Ikampa kufanya ufalme wake hekima ya upekee tofauti na wafalme wengine.
Amen. Amen.
Sulemani hakwenda kutafuta wafalme wengine wamupe ujuzi, lakini Sulemani alishika sheria ya Mungu wa baba yake ili anapoomba amsikia na ampe hitaji ya moyo wake, na akampa na akakuwa jibu, na ikafanyika ikatendeka kulingana maombi yake. Lakini kwa sababu ya agano ya ndoa, oh wapendwa, kwa sababu ya agano ya ndoa Mungu akamwacha. Kwa sababu mwanamke yote anoingia kwa maisha yako, kuna miungu, kuna vita, kuna uchao ya kwao, kuna agano yeye pia alifanya na hajakwambia. Sasa wewe usipokuwa kiroho atakubadilisha. Mpendwa, ndio kwa maana ninakwambia kwamba unaweza kuwa umesimama imara katika neno, lakini ukioa mwanamke ambaye haiko katika neno, anaweza kukubadilisha moyo. Haujue uganga na utaingia kwa uganga. Haujue kuiba utaiba. Haujue uongo utadanganya. Haukuwa msharati utaingia kwa usharati, kwa sababu anaweza kukufanyia vituko uona kwamba basi sione tena hapa, ninaanza kuona kala karembo na kala katajileta kwa haraka. Kaa kunaisha, umebadilisha. Shida si mke, shida miungu inayokuwa ndani mwake. Umejipata leo unapenda huyu, unapenda huyu, unapenda huyu, unakosa mwelekeo. Hawaangalie heshima yako, hawaangalie miaka yako, hawaangalie maono yako, hawaangalie machungu unayopitia kwa ajili ya kupata pesa. Lakini itakuwa kila mtu ukiona tu amepita kadresi, kamepita kaskati, kamepita, haya, unahangaika. Kwa sababu gani? Mwili bado Inakusumbua. Lakini ukipeleka maisha yako kwa Yesu, mwili umeuzwa, tamaa ya vitu imeuzwa. Kwa hiyo utatosheka na yule mmoja Mungu amekupa. Amen. Hata mumemenyana, hata imekujaje, lakini unajua kwamba tunapomenyana ni utamu wa upendo.
Amen. Amen.
Si wewe dada, mnapokuwa na kuna ugomvi, ndio unaingia kwa simu, unaanza kukumbuka namba ya ex. Sema acha nijaribu huyu, unajaribu huyu namba ipite, unajaribu mwingine huyu inapita. Habari, habari za siku mingi, nilikuwa nakusalimia tu, nilikukumbuka tu. Amen. Unataka kujisaidia lakini unaingia kwa dhambi. Ndio utakuwa kichwa ngumu kabisa na unajidanganya. Siku utakuwa nje ndio utaona kwamba umepoteza. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Mungu haiko na upendeleo. Mungu haiko na upendeleo. Kwa hiyo usipokuwa na ndoa si kumaanisha kwamba hautaingia mbinguni. Mungu haiko na upendeleo. Usipokuwa na mali si kumaanisha Mungu hakusikii au uko na Mungu. Mungu haiko na upendeleo. Ana kusudi ya kukuweka hiyo viwango. Ana kusudi. Mungu haiko na upendeleo. Kwa nini huyu amefika mara moja amepata? Kwa nini huyu ametenda mara moja amefanikiwa? Mimi kwa nini? Hapana, Mungu haiko na upendeleo. Na anakupangia tu siku yako iko. Acha wao waende. Acha waendelee. Mungu anajua ya kwamba akikupea sasa hivi utamwacha na shetani atakupata. Kwa hiyo Mungu anapoona kwamba ana mipango mizuri kwako, hawezi kukubali shetani akupepete mapema. Amen.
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 Sulemani alienda haraka, macho inaona hapana, huyu siache. Akaona huyu asema huyu mnishikie huyu. Akaona Sulemani akahangaika, akatoka katika sheria. Macho. Nilikuwa na tafakari hiyo miandiko, nikaelewa kitu nilichosema kwamba mali hapa ukikuwa msharati hakuna kitu utafanya. Hapa ni roho mbaya. Lakini leo nimepata ufunuo mzuri, si usharati. Unapokuwa na tamaa, maana yake kuna tamaa ya vitu na kuna tamaa ya mwili. Ukikuwa mtu wa tamaa direct, miungu itainuka, itakuzuilia. Maanisha kwamba tosheka na kile unacho. Mungu hayuko na upendeleo. Ambia jirani wako, Mungu hayuko na upendeleo. Mwambie tena, Mungu hayuko na upendeleo.
Mungu hayuko na upendeleo.
Warumi 2:11. Acha nisimamia hapo. Warumi 2:11. Warumi 2:11.
Kitabu cha Warumi 2:11 nasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Amen. Mungu haiko na upendeleo. Kwa hiyo mpendwa, viwango huko ni kusudi la Mungu. Mungu amekutunza ya kwamba sitampa, nikimpa ataungana na mtu ambaye atamwondoa raka, kwa sababu Sulemani alibadilishwa moyo. Wafalme wa Kwanza 11:9, anza tu 2:6, tuachie hapo. Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Kama umebarikiwa mpigie Yesu makofi mazuri. Aha. Wafalme wa Kwanza 11 anzia mstari 2:6.
Wafalme wa Kwanza 11 kuanzia 2. Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, Musingie kwao wala wasingie kwenyu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Aha. Hiyo ilikuwa ni sheria imewekwa, na nyinyi wana Israeli msifuate. Oh, mpendwa, kuna vikatazwa ambavyo Mkristo amekatazwa, si vema ufanye.
Amen.
Kuna watu hawezi kutembea nao, hawezi hata wakijileta kwako. Usiseme kwamba mimi nimejaa na Roho Mtakatifu sana, hata vile niko. Hapana, kuna viwango vya watu siwezi kabisa. Moyo wangu kisha kataa, imekataa. Heri watu wa kusema mbaya, lakini utunze uhusiano wako na Mungu kabisa.
Amen. Amen. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda,
Akaambatana nao kwa kuwapenda, akasahau sheria.
akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake ufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
Kunaisha wakambadilisha moyo. Nani alibadilisha moyo wako? Nani alibadilisha imani tumeweka kwa moyo? Nani alibadilisha imani yako? Nani? Hiyo ni swali. Wende tu utafakari vizuri, sema kwamba ni nani aliyobadilisha imani yao. Kwa sababu kuna watu wengine katika maisha yetu, kama sisi wahubiri tunaweza kufanya matendo ambayo imeumiza watu wengine mioyo. Wamekataa kanisa, wamekataa kutuamini kwa matendo yao. Nani aliyehamisha imani yako? Huyo aliyokusema kwamba ninakufanyia maombi, maombi ya nyinyi wawili, akaanza kukupapasa papasa, akaumiza moyo wako. Yule aliyosema kwamba ninakuombea unapata jibu, akakuomba pesa lakini haukupata jibu. Nani aliumiza moyo wako? Kwa sababu tunatafuta watu wa kuona shida zetu, lakini si wa kumaliza. Ninataka nijue hii shida yangu inatokea wapi. Wakikwambia mali shida imetoka kunaisha, unakwama chuki kwa moyo kwa yule aliyokutendea. Direct, moyo wako umekosa upendo. Sila ya shetani. Na sisi tuko pale kwa ajili ya kupenda maadui zetu. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Ninataka tu tusimamie pale ili uende tu ujiulize, nani aliyohamisha moyo wangu, aliyoumiza moyo wangu? Imani yako ilikuwa juu kwa sababu ya mtu alikuumiza, ilishuka. Ulikuwa katika wokovu kabisa, lakini ulienda kando. Nani? Nani? Inaweza kuwa tamaa ya vitu, inaweza kuwa tamaa ya macho, inaweza kuwa tamaa ya mwili, inaweza kuwa tamaa ya moyo. Nani? Nani aliyobadilisha moyo wako? Ni swali. Ujiulize. Ujiulize. Inatakiwa tutoke miongoni mwao. Inatakiwa tutoke miongoni mwao. Tusikuwa na wao. Wasiotembea sawa na neno la Mungu, toka miongoni mwao. Oh, saa imeenda. Saa imeenda. Simama tu kwa miguu yako. Tufanye haya maombi. Inaishi tu tufanye haya maombi wote. Siku wa leo nataka tusimamie hapo tu. Ninafunzaka tu, ninaweza kuona masaa mawili. Ninakula nafikiria kwamba ni dakika 15. Na leo ni Monday.
Ninataka tuingie katika maombi, watu wa Mungu. Hiyo mjumbe ni mjumbe wako, si ya mtu mwingine tu. Mungu amenituma ili nikutabirie hiyo mjumbe. Ujitambue kabisa ulifanya agano na Mungu.